As an advocate, we are here specifically to enhance the voice for protection of environment, ensure that the environment is protected. As a civil society fraternity, we have a responsibility to ensure that the degradation of the environment is stopped, and for that reason, we will enhance our networking on one of our thematic areas, which is called CLINSA, to ensure that we end up with a proper environment strategy that will take the region and the county further than what it is today.
Shida ni sheria ama ni watu? Panapokuwa na shida, suluhu inapatikanaje? Hususan katika masuala ya mazingira na mambo ya misitu na utunzaji wa misitu. Swali hili limetupelekea sisi kama LavishHat TV kuzamia kiundani moja kati ya shughuli zinazochangia kiwango kikubwa sana janga hili la mabadiliko ya tabia nchi, ukataji miti na uchomaji wa makaa ama mkaa. Alright? So andamana nasi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho tuweze kukuonyesha kinagaubaga. Je, kawi ndio mbinu salama kwa matumizi? Gharama za maisha na hali ngumu pia imekuwa tatizo juu ya tatizo.
What we do in the community is all areas mitigation and adaptation, especially when it comes to climate change. So that means that ensuring that the communities are able to adapt to climate change impact on its livelihood. When it comes to mitigation, it means that we are helping communities plant trees, mostly in arid and semi-arid lands, but we're also working with the peri-urban communities. When it comes to advocacy, we can't do any sustainable projects if we are not able to advocate for change, especially sustainable change within the community. I think that is important to be able to leverage on existing networks like the ones that are here, so that we have a multi-stakeholder approach, so that we can have integrated programs is key.
Kama kawaida tunakwambia kwamba LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo inspiration, motivation, lakini pia empowerment and real youth information and issues are being handled. Kwa hivyo letu kubwa ni kuweza kukuambia kwamba uweze kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usikose share video hii na wenzako ili wote waweze kuhabarika. Hizi ni baadhi tu ya semi za watetezi wa mazingira, mashirika na asasi za serikali. Swali ni je, watafaulu? Mbinu gani watatumia? Na je, jamii iko tayari kushirikiana na wajuzi katika haya? LavishHat TV tulivalia njuga swala hili. Kongamano la mazingira Mombasa County lililoweza kuwaleta washikadau pamoja, mangwiji na wajuzi wa mazingira ili kuchambua na kutafuta suluhu ya mianya iliyopo katika sheria na masharti ya utunzi wa mazingira, strengthening advocacy for resilience and poverty eradication through environmental conservation and sustainable agricultural productivity.
I am a climate change enthusiast with a key focus on marine conservation and advocating for inclusion of gender and women in the climate. Different policies, especially the climate policies that have been addressed with our counties, the global level and the national level. We were able to identify some of the policy gaps and actually recommended some of the way forwards that we can be able to adapt to ensure that these policies work well to address the issues that are at hand.
Katika ngazi ya dunia, kitaifa na hadi chini kabisa kikaunti na mashinani kwa jamii, tatizo ni gani? Mbona tukate miti na tusipande miti? Sijui kama hii unaikumbuka usemi wa kwamba ukikata mti mmoja panda miwili. Je, ni wangapi wanatimiza hili?